Have strongly opposed the proposed bill to increase taxes in important and basic products like food. Speaking in Eldoret, Uasin Gishu County, Sheikh Abubakar Bini expressed concern about the high cost of living.
Sasa ni jukumu la wewe kama ataituma ya huyu itakwenda huyu ya Kikalenjin, ya Kikalenjin. Tunawaambia wabunge wawajibike, wasome mswada vizuri, mapendekezo vizuri, wajaribu kuona namna gani watamsaidia mwananchi. Mzigo umekuwa mkubwa kwa mwananchi, hasa katika pendekezo lililopendekezwa kwa kuwa mkate utaongezwa kodi ya shilingi 16. Ni kumaanisha mkate yule Wanjiku alikuwa akinunua shilingi 60 itakuwa ni 76 ama 74. Hili ni kumwangamiza Wanjiku. Hiki ni chakula cha chini sana ambacho ni kila mtu anatumia. Wakizungumzia mambo ya magari, magari ni wachache ambao kwamba wanakuwa wanayo.
Ikiwa huyu hustler utaweza kumweka kwenye tight corner, hata sio Waswahili husema hata yule paka ukimtia kwa rumu, ukimchapa tu anakuzungukia, anakuwa kama chui. Kwa hivyo na huyu mwananchi tukiweza kumkazia maisha yake, wakiweza kutukazia sisi kama wananchi na sisi kama viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini letu kubwa, our coexist ni kuweka peace and security. Kwa hivyo na peace security moja inakuja ni kurahisisha chakula kuwa ni very cheap na inakuwa availability inakuwa rahisi. Lakini chakula ikiwa ghali, basi na maisha pia inakuwa ni hali ya juu na inakuwa ni ngumu kwetu.